Ananyanyuka. Ananyanyuka huyu. Daktari!
Jamani, kuna nini tena?
Daktari njoo, Bi Kachala kanyanyuka.
Kanyanyuka?
Kaamka, Kalomonkombole kaamka.
Kwani imekuwaje?
Mimi nimeona tu ghafla ameamka, sijajua. Sijaongea naye chochote.
Eti Bi Kachala mwalimu, unajisikiaje?
Iyo.
Wewe naye vipi kwani?
Unajua nacheka nini daktari?
Ndo nashangaa mwalimu, ni kitu gani kinakuchekesha sasa?
Karomonkombole, Bi Kachala, gwiji wa kuongea kama kafyatika memory card kwenye kishutu. Leo kawa na kigugumizi.
Hebu basi kuwa na adabu. Sawa, wewe ni mtu mzima na wenzako wamekuamini kuja kukaa na mgonjwa hapa kwa sababu wanajua ni mtu mzima, una akili timamu, unajitambua. Sasa ni kitu gani kinachekesha hapa? Hapa tunachekesha hapa, tupo kwenye stand up comedy. Mwenzako anaumwa huyu, ameletwa hospitali hapa amezilai. Tunashukuru ameamka. Sasa hali yake ambayo yuko nayo sasa hivi isikufanye uone wewe kama ni maigizo haya. Haya sio maigizo. Huyu ni mgonjwa na hiki sio kigugumizi. Huu ni ububu kabisa, kwa sababu kigugumizi angeweza kuongea hata maneno mawili matatu. Acha kucheka ujinga ujinga wewe mwalimu. Jikaze mjomba nchuma.
Kumradhi daktari, ni kikohozi tu. Ni kikohozi kinanisumbua.
Unajua wewe ni fala, unataka nikutukane, si ndio? Unajua wewe ni mtu mzima and you are very stupid. Ni mjinga. Hivi kweli wana akili timamu kumwagiza mtu mwenda wazimu kama wewe kuja kukaa na mgonjwa? Hivi unaweza kukaa na mgonjwa kweli ukamvumilia? Yaani unacheka kweli afu unajifanya kikohozi. Kikohozi gani wakati unacheka? Hebu nakuomba utoke kwanza. Toka nje.
Sasa daktari, huko unakokwenda ni kubaya. Huko tutagombana. Sasa mimi natokaje? Natokaje hapa wakati mimi ndo nimepewa majukumu na mkuu wa shule kuja kumsimamia mgonjwa? Alafu unaniambia nitoke, nitoke vipi? Niende wapi? Mimi nitakaa hapa, wewe mpe matibabu, akae vizuri, akitengemaa, mimi nipo hapa hapa hadi nipate ruhusa ya kutoka hapa udini, basi nitaondoka. Mimi hii ni amri nimepewa na mkuu wangu wa shule, lazima nibaki na mgonjwa papa tu papa. Unataka nitoke, unataka kumfanya nini mgonjwa wewe?
Aha, sawa, nimekuelewa. Sasa acha kuchekacheka, jitambue wewe ni mtu mzima. Usichekecheke ovyo ovyo. Kwani wewe unataka kuntaku? Eti nakuuliza mwalimu, unataka kuntaku? Kwa nini usijikaze? Huyu ni mgonjwa, unapocheka anajisikia vibaya. Hata mimi pia najisikia vibaya. Kwa nini unachekacheka ovyo ovyo mtoto wa kiume? Jikaze. Kama huwezi kujikaza kuto kucheka, ni heri utoke nje.
Uvumilivu umenishinda.
Wewe mwalimu, acha ujinga.
Uvumilivu umenishinda.
Acha ujinga mwalimu.
Ni Bi Kachala bwana, alikuwa anaongea huyo. Anaongea kiasi kwamba unaona hadi ukuta unatetemeka, ila sasa anabwabwaja.
Mwalimu, hebu kuwa na heshima.
Anabwabwaja huyo.
Jiheshimu wewe.
Mimi uvumilivu umenishinda. Ngoja nitoke. Daktari, ngoja nikuachie nafasi.
Mtu mzima hovyo, hajitambui. Ni mtu mzima kabisa huyu, si mbaba kabisa huyu, miaka kati ya 40 45 hadi 50. Halafu linacheka eti linamcheka mgonjwa. Wewe kabla hujafa hujaumbika. Mwenda wazimu wewe. Limeniuzi. Jamani, pole madamu, utakuwa sawa tu, wala usijali. Mungu ni mwema, utakuwa sawa tu, utapona, utaongea vizuri kama ulivyokuwa unaongea mwanzo. Sasa sijui utakuwa ni ugonjwa gani maskini. Sijui aphasia, maybe aphasia, communication disorder. Sasa imekujaje ghafla? Maana huyu alikuwa anaongea, alivyozimia tu kuamka ndo kigugumizi hiki, sijui ububu. Jamani, sijui nianzie wapi. Usijali mamangu, usilalamike sana, utakuwa sawa tu. Trust me, utakuwa sawa, utarudi katika hali yako ya kawaida na utaongea kama kawaida.
Bakari Kiboga amerudi tena nyumbani kwangu. Nilikwambia mimi hapa panaitwa Mtakuja, na nilijua tu lazima utarejea tena. Karibu, karibu, lango liko wazi muda wote.
Asante sana Zumbe, nimekaribia. Waswahili wanasema kwamba maskini hachoki kuota ndoto, na mie kweli sitoki kuota ndoto. Kila siku naota ndoto za utajiri.
Naotaga kwamba nakojoa pembeni, mara ghafla naona bunda la pesa. Nakata mkojo kidogo naokota bunda lile. Kasa kabla sijalitia mfukoni tu tayari nishastuka usingizini, nikitazama mashuka tayari yashaloa. Nimeloanisha mashuka. Halafu mfukoni hata 100 sina, hata senti 5, senti gwala sina. Sasa nimerudi tena ndugu yangu. Niazime ile pesa.
Ah, Bakari Kiboga, mara ngapi nakwambia mie sikopeshi pesa. Sikopeshi pesa mie, pesa natoa bure na nishakupa masharti yake unayajua. Nipatie mke wako lau kwa siku moja tu, usiku mmoja tu, mie nitasolve matatizo yako yote ya familia. Kila kitu kitakuwa sawa. Na nilivyokuwa mtu safi sasa. Sipendagi kupita njia za panya kuwafuata wake zenu. Hiyo ingekuwa tabia mbaya, lakini nawaambia kabisa, nawaomba tena kwa kuwatatulia shida zenu. Nipatie mke wako lau kwa usiku mmoja, mie nitakusaidia matatizo yako yote yatakwisha.
Sasa kwani Zumbe, hizo pesa zako wewe ni za majini?
La hasha.
Hizo pesa zako wewe ni za marohani?
La hasha.
Hizo pesa zako wewe ni za kisheitani kiasi kwamba huwezi kumsaidia mtu mpaka aende ukamchukue mke wake.
La hasha.
Sasa hiyo si tabia mbaya hiyo? Ushawahi kuona wapi mie pesa na kurejeshea? Nipatie 500,000, baada ya mwezi au miezi miwili nitakurejeshea pesa yako. Nitajua namna ya kupambana. Ni sovu hapa, mwanangu atakosa kufanya mtihani hivyo.
Bakari Kiboga, unakuelekea sasa tutagombana kwa sababu unataka kunifosi kufanya jambo ambalo mie si utaratibu wangu. Utaratibu wangu ndo huo mmekupa. Mie sijawahi kumkopesha mtu pesa anirejeshee baada sijui ya siku mbili tatu. Sihitaji huo mfumo mie. Mfumo wangu ni mfumo dume. Kwa hiyo watu ambao nawapa pesa wanatakiwa kufanya mfumo jike. Kanipatie mke wako lau kwa siku moja, mie nitafanya kila kitu unachokitaka we. La hutaki, umeshindwa, kwenda zako. Kwanza sikuiti hapa, unakuja mwenyewe katika nyumba yangu.
Ama kweli pesa na utajiri hupewa majitu yenye roho mbaya, makatili, mabwambwalu kupitiliza. Hata hajawahi pewa mtu ambaye ana roho nzuri kama mie Bakari Kiboga. Ingekuwa ni mimi nina pesa nyingi kama hivi za kifahari za kufanya hanasa na wake za watu, mbona ningempatia mtu tu kawaida kumsaidia akasovu matatizo yake? Lakini si katika Zumbe. Zumbe ni bwambwalu. Hadi nimpe mke wangu, hilo swala haliwezekani. Haiwezekani hiyo Zumbe.
Sasa unaenda wapi tena Bakari?
Nakwenda zangu nyumbani.
Kwa hiyo umeukataa katu katu msaada wangu.
Msaada wa umalaya mie siutaki. Sitaki, bora nife masikini.
Haya, kama hutaki kusaidiwa, haya.
Nenda kawasaidie wengine, mke wangu mie sitaki.
Haya, utajua mwenyewe na shida zako bwana we.
Haya.
Najua utarudi tena we.
Haya.
Hadi utaingia mkenge. Ase, hapa kazi nayo. Ana tabia za kichawi chawi kabisa, tema mate ovyo ovyo. Okay, anyway, mzee wangu, toka umekuja hapa wewe ni kucheka cheka tu, nimekukaribisha vizuri ukae kwenye kiti, lakini unacheka cheka tu. Wala sijui ni kitu gani kinakuchekesha. Lakini anyway, nimekuita hapa kusudi kijana wako ana kesi nzito sana hapa shule. Amempiga mwalimu KO, mwalimu akazilai na kupelekwa hospitali. Hadi sasa bado hatujapata taarifa zozote. Kwa hiyo nilimuomba kijana akakuite ili tuje tudiscuss hapa. Na tayari nishapata decisions. Ni kwamba taarifa zozote zitakazokuja kutoka hospitali kama ni mbaya kuhusu Bi Kachala, basi kijana atafukuzwa shule. Lakini kama taarifa zitakuwa ni za kawaida, basi kijana ataendelea na shule, tutampa adhabu tu ndogo ndogo za hapa ndani.
Kwa jinsi nilivyokuwa namuona akitetemeka, sidhani kama ataamka, hali yake itakuwa nzuri. Sidhani kama yatakuja matokeo mazuri ya mimi kuendelea na shule.
Sasa mwalimu, mimi sioni kama kuna discussion tena hapa kwa sababu umekuja kunipa tu maelezo kwamba matokeo yatakayokuja kutoka hospitali ndio yataamua aidha kijana wangu abaki shule ama aondoke nyumbani. Nadhani hapa hakuna namna nyingine, ni kusubiri tu hayo matokeo ya huko hospitali. Si ndio mwalimu? Yeah, ndio hivyo. Ndio hivyo mzazi. Tusubiri tu matokeo ya hospitali basi ndio yataamua. Na nilimtuma mwalimu mmoja aende akasimamie na ataleta majibu haraka. Nadhani ndio huyo. Nani? Mwalimu hapa. Oh, mwalimu ingia, karibu, ingia ndani, ingia. Tulikuwa tunakusubiri sana mwalimu ili tupate taarifa kutoka hospitali.
Nipe ripoti. Ripoti ni mbaya zaidi. Ripoti ni nzuri ila ni mbaya zaidi mkuu. Yaani ni kwamba Bi Kachala kanyanyuka kutoka kwenye usingizi mnono aliokuwa nao, lakini sasa Bi Kachala haongei tena, amekuwa bubu. Nani? Mwalimu hapa. Oh, mwalimu ingia, karibu, ingia ndani, ingia. Tulikuwa tunakusubiri sana mwalimu ili tupate taarifa kutoka hospitali. Nipe ripoti. Ripoti ni mbaya zaidi. Ripoti ni nzuri ila ni mbaya zaidi mkuu. Yaani ni kwamba Bi Kachala kanyanyuka kutoka kwenye usingizi mnono aliokuwa nao, lakini sasa Bi Kachala haongei tena, amekuwa bubu. Puh, puh. Mkuu, nakusikiliza. Na sidhani kama hii hali inachekesha mzazi. Kwa hiyo it's better ungekuwa unaweza kujikaza kidogo angalau usichekecheke hovyo, kwa sababu this is a big problem and tunaweza tukachukua hatua kubwa zaidi, kwa sababu kijana wako kafanya tukio hili. Tukio ni jaribio la mauaji kabisa, kwa sababu mtu alizilai, si wenyewe tulijua tayari tushampoteza huyu, lakini ndio hivyo kanyanyuka na mtu taarifa ilokuja haongei kabisa, ni bubu. Mzee Fuvu, unajua wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima, tumekutana watu wazima. Kwa hiyo sitegemei kuona hali ya kutoheshimiana kwa sababu mimi nimekuheshimu sana hadi kumwambia kijana aende akakuite nyumbani tuje tuzungumze kama watu wazima. Kijana wako niko naye toka darasa la kwanza hadi sasa hivi darasa la saba, anakaribia kumaliza mtihani. Kijana hana heshima za hovyo hovyo, ni kijana ambaye anajiheshimu, mtulivu, lakini tu limetokea ili la kutokea ghafla, labda kulikuwa na kutokuelewana kati ya yeye na mwalimu wake. Sasa Fuvu, naona una tabia ya kuchekacheka hovyo hovyo, unachekacheka hovyo hovyo, hali ya kuwa hili swala sio swala la kuchekesha, ni swala la huzuni. Tumempoteza mwalimu wetu, mwalimu ambaye tunamtegemea kwenye masomo mbalimbali. Sidhani kama anaweza kuendelea tena kufundisha kwa sababu tayari haongei, ni bubu. Halo. Pu. Pu. Yo, yo. Mzee, ungejikaza basi kidogo uongee kitu. Sasa mkuu, ulisema kwamba matokeo yatakayokuja kutoka hospitali ndo yataamua aidha kubaki kwa mwanangu kuendelea na masomo ama kufukuzwa shule. Sasa hapo ni maamuzi gani ambayo unayachukua kama mkuu wa shule? Yaani mpaka dakika hii Bwana Fuvu umenirahisishia sana kufanya decision, kwa sababu nishajua ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya. Kwanza, huna heshima, you are very stupid. Unachekacheka katika vitu vya serious, vitu ambavyo vinatia huzuni, wewe unacheka. Yaani inaonekana kwamba umefurahia hiki kitendo kilichofanyika, hiki kitendo ambacho amekifanya mwanao kwa mwalimu. Kwa kuwa mimi nilikuwa nampenda sana huyu kijana, sina budi kuachana naye kwa roho moja. Mimi sitoweza kuendelea naye, kamtafutie shule amalizie, lakini shuleni kwangu tena hapana. Kwanza tayari kashanitia hasara, nimempoteza huyo mwalimu. Hata kama akipona akitoka hospitali hataweza kuendelea kufundisha tena, kashakuwa bubu huyo. Ila hiki kilema alichonipaga huyu kilema hiki cha kuchekacheka na kutema mate aliniweza. Mwalimu, mimi nimekuelewa sana. I'm very stupid. Sina akili timamu, sina heshima, hakuna haja. Ili mradi tu nimekuelewa kwamba kijana wangu hawezi kuendelea kusoma tena hapa. Basi mimi nimekubali. Mzee wangu Fuvu, nawe mbona unakuwa na akili kama hizo bana? Nawe unashindwa hata kubembeleza. Zimebaki siku kadhaa tu kufanya mtihani wa mwisho. Yaani tumekula ng'ombe mzima, umebaki mkia tu, tunashindwa kumalizia. Muombe basi tumalizie hata kufanya mtihani tu. No, hakuna maamuzi mengine tena bwana Fuvu. That is the final decision. Mwambie kijana wako kabisa, hata alalamike vipi, hatuna subaraheli tena. Beba vilago muondoke, kwa sababu kwanza huyu ana kesi. Ingetakiwa iwe ni kesi kabisa, tumfungulie kituo cha polisi, kwa sababu amempiga mtu, amemjeruhi vibaya, alitaka hadi kumuua. Kwa hiyo ingetakiwa tumkamate huyu tumtie kituoni, lakini mimi hayo yote ya nini? Nitamuuguza yule mama, atapona, atakuwa sawa. Lakini kijana wako tena simtaki hapa shuleni, nenda kamtafutie shule nyingine amalizie. Hamna noma mwanangu. Mkuu, Hamna noma shega, unyama tu. Acha sisi tuondoke, tutakutana paradiso. Haya, ila mkihitaji msaada wowote kuhusu mgonjwa mtaniambia pia. Mwanangu, tuondoke. Huyu mzee ni mjinga, ana tabia za kichawi chawi. Huu ni mchawi kwa sababu kama ni stupidness basi huu ujinga utakuwa umepitiliza, lakini kama sio ujinga basi ni mchawi. Kwanza hana heshima hata kwenye maongezi, linachekacheka, linatema mate hovyo. Amenikata sana, sina namna nyingine, acha waondoke tu. Siwezi kuishi na watu wa namna hii kwenye shule yangu. Mtoto wake hana tabia kama za babake, lakini kama baba ndo mwenye tabia hizo, ana tabia za hovyo hovyo, basi like father like son. Hata mtoto pia anaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu hapa akatuharibia shule kabisa. Jinga. Darasa la saba. Darasa la saba eh. Darasa la saba eh. Sasa mbona kinyonge jamani? Najua mna huzuni na mnatamani kujua mwalimu wenu wa darasa anaendeleaje kwa sasa. Mimi ndo nilikuwa hospitali, maana mimi ndo niliyemkimbiza hospitali baada ya kupata ile stroke ya haraka haraka. Sasa Bikachala amenyanyuka, lakini sasa kibaya zaidi mwalimu wenu haongei kabisa. Yaani kwa sasa hivi Bikachala amekuwa bubu.
Oho, jamani,
Ndio hivyo sasa. Sasa nadhani kuna vipindi vyangu vingi sana vimenipita kwa sababu nilikuwa bize na hizi harakati za kumuuguza Bikachala. Kwa hiyo tutakuja kuendelea pale tulipoishia. Kama kawaida nikiingiaga darasani vibe kama lote, nadhani mnanikubali sana mwalimu wenu.
Sana
Na hampo tayari mimi kuja kugongondwa kama alivyogongondwa Bikachala, si ndio?
Ndio, hapana, utapigwa.
Haya, kwaherini. Ngoja tulisimamie hilo kwanza. Atakapotengemaa kidogo basi nitarudi tena darasani. Aise, kumbe yule jamaa amempiga kabisa serious mwalimu kiasi kwamba hadi saizi amekuwa bubu haongei.
Afadhali, maana Bikachala na kamdomo sana. Kama amekuwa bubu maana yake ni kwamba saizi zile kelele kelele pakala pakala mdomoni zitapungua. Anaongea sana yule mama. Yaani kwanza sijui mimi nimtafute Kitundu nimpe zawadi. Sijui yuko wapi saizi.
Kitundu hana shule. Huwezi ukafanya tukio kubwa la kikatili namna hii la kumdhuru mwalimu hadi kiasi kwamba haongei, amekuwa bubu, alafu endelee na shule. Hiyo itakuwa shule gani ya ajabu ambayo inaruhusu makatili wa namna hiyo? Hana shule tena. Hawezi kurudi tena hapa darasani.
Mimi nitamfuata hata kwao nikampe kongole kwa sababu Bikachala alikuwa lioness kwa hii darasa, lakini kamtuliza kwa dakika chache tu. Bikachala ametulia zaidi, sidhani kama atakuja kututilia kelele. Mimi nilianza kumchukia mwalimu Bikachala toka siku ambayo amenitenganisha mimi dawati na mpenzi wangu. Ona sasa saizi mpenzi wangu anakaa peke yake. Yaani hadi inatia huruma sometime.
Ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji.
Sasa una maana gani Sham?
Haya mambo huwa yanafanyikaga kwa zamu. Leo kafukuzwa Kitundu, kesho wewe Shemtoe. Bikachala alishaniambia siri zako zote kwamba hujalipa ada unadaiwa. Kwa hiyo kuna hatihati ya kufukuzwa, usifanye mtihani kabisa. So be careful. Usichekele chekelee tu ovyo ovyo.
Mke wangu, nimezunguka mtaani we. Nimepanda juu, shuka chini. Sioni hata mtu mmoja wa kumkopa pesa. Nikarudi tena kwa Zumbe kwa mara ya pili. Nikajua sasa labda roho yake itakuwa imepoa. Yale mambo kashachana nayo, nikajaribu kumuomba, nikamwambia niazime pesa. Akasema yeye haazimishi pesa, hutoa pesa bure na masharti yake ndo yale yale. Nikaondoka tena kinyonge kabisa, huku tukitukanana. Mme wangu Bakari Kiboga, nilishakwambia Zumbe achana naye. Achana naye, Zumbe ni mtu wa hovyo, mtu wa hovyo kupitiliza. Atakuingiza kwenye matamanio ya dunia ambayo hukutarajia kabisa kuyafanya. Achana naye, usipende vya mdonyole. Yule tayari ushaona si mtu wa kukukopesha pesa, anataka kukupa bure kwa masharti ya hovyo. Si uachane naye, kwani lazima kumwomba yeye? Tuhangaike tu, bado siku kadhaa hizi tupambane tupate hiyo hela, lakini sio katika njia hizo. Yule pale mzee Zumbe hana tofauti kabisa na PDD. Unamjua PDD mke wangu? PDD na mafuta yake ya baby face, sijui anaitwa baby nini?
Baby oil.
Baby oil. Basi yule ndio hiyo hiyo tabia yake naye huyo. Yule si mtu wa kumfuatafuata na kuomba kitu yule. Yule mtu mbaya kweli kweli. Yule mtajiri ambaye ana roho mbaya kupitiliza katika mtaa huu. Ko? Nani tena huyo anagonga mlango?
Hata mie sijui mke wangu.
Ingia karibu, mlango uko wazi huo, ingia.
Zumbe.
Bakari, mara zote huwa unakuja kwangu kunifuata kuomba msaada. Leo nimeamua nikufate mwenyewe nyumbani kwako. Bado mie nina hamu sana na mke wako na sitakata tamaa kamwe, kwa sababu Bimlole ni kipenzi changu cha ngama toka zamani. Toka zama hizo namfuatilia huyu. Nimewaletea pesa za mdonyole. Mbona mwatizama na usoni au hamjanielewa nilichowaambia? Hasasa mzee Bakari Kiboga, nimekuja kusema na weye, maana weye ndio una ruhusa zote kwa mkeo. Ukisema wewe ndiyo, haiwezi kushindikana kwa mke wako, lazima atakubali tu. Nimekwambia hivi, mie ni mtu wa hisani, nakupa bure kabisa kiasi chochote cha pesa unachokitaka, lakini nahitaji niondoke na mke wako. Namtaka huyu Bimlole kitambo sana, kwani hajakwambia yeye?
Bimlole mke wangu, unamsikia mtu wa hisani huyo? Mtu wa dole la kati, PDD, mtu wa mafuta mgando, unamuona, unamsikia huyo bwana Zumbe alivyokuwa hana aibu. Amekuja hadi nyumbani kwangu, kanifuata hadi nyumbani kwangu kunieleza kwamba anakutaka, anataka kuondoka na weye kwa pesa yoyote ile tunayoitaka. Zumbe, hivi wewe kwa nini huna aibu hata kidogo tu? Ile aibu kidogo tu, kidogo kiduchu, mfano wa chembe ya hardal. Kwa nini huna aibu wewe baba? Yaani kweli unakuja kwa mwanaume mwenzio eti umekuja kuleta pesa za hisani, pesa ambazo unamtaka mke wake uondoke naye. Wewe ushawahi kuona wapi?
Bimlole, hizi ni huruma. Kwa hiyo huruma zangu sasa zimegeuka fimbo, nataka kunichapa. Hizi ni huruma ninazozifanya kwa sababu mumeo kaja kulia shida nyumbani kwangu, kwamba hapa hii nyumba ina changamoto kadha wa kadha. Moja ya changamoto kubwa, mnadaiwa huko shule ada. Kijana wenu anataka kumaliza darasa 7 kufanya mtihani wa mwisho, lakini ada hamna. Sasa mie mtu wa hisani na roho yangu ya utu nyepesi kabisa nyeupe, nimewaletea pesa, lakini pesa hizo naondoka na wewe Bimlole siku moja tu. Kwani mie nikiondoka na wewe siku moja ukarudi hapa nyumbani, ni kitu gani kinaharibika? Kwamba nitakukata viungo hivyo, si utarudi navyo hapa nyumbani?
Acha kufanya udhalilishaji wa namna hiyo Zumbe. Unamfanyia dharau mwanaume mwenzio mbele ya mke wake. Mstiri basi huyu baba. Mbona unamfanyia dharau za waziwazi? Hivi chukulia mfano, ungelikuwa ndio wewe Zumbe, umekuja kuomba msaada kwa Bakari Kiboga, halafu Bakari Kiboga anamtaka mkeo, wewe ungejisikiaje? Sometime wakati unafanya mambo, chukulia kama unafanyiwa wewe, unajisikiaje? Unajisikiaje? Hizo pesa zisikupe kiburi Zumbe. Kama hutaki kutusaidia, ni heri utuache. Si vyema hivyo unavyofanya Zumbe. Halafu sisi wote ni wanaume. Ingalikuwa wewe ndio unafanyiwa hivi ungejisikiaje?
Wewe ungejisikiaje Zumbe?
Ungejisikiaje basi?
Kama ningalikuwa na shida, mie ndo kabwela kwamba mmekuja kwako Bakari Kiboga, nahitaji msaada, na wewe ukaniambia wamtaka mke wangu, ningekupa ili mradi tu nitatue shida zangu zikwishe. Ningekupa huyo mwanamke kwa sababu hizi ni mbungo tu, mbungo wala baadaye yarudi kwangu. Ingalikuwa labda kwamba nakupa mke wangu moja kwa moja, hapo ungejiuliza mara mbili mbili, ila siku moja nakupa
mke wangu. Kwa hiyo nini na wewe? Sitaki kumuona huyu mtu kwenye nyumba yangu, aondoke. Sitaki. Kama hizo idea zake za kimalaya ni bora azipeleke huko kwenye nyumba nyingine, ila sio hapa.
Hapana, wala si idea za kimalaya. Hii ni hisani naifanya mie Zumbe.
Hisani gani?
Imekaa kimalaya sana
Hatutaki
Hebu nisikilizeni mie.
hiyo.
Nyie mnanipa kidogo kitu, chochote kitu, kidogo kidogo, mke kwa siku moja tu, alafu kesho namrudisha. Alafu mimi jukumu langu ni kutatua changamoto zote za familia, kuanzia ada ya mtoto, chakula na maradhi. Kwa sababu nyumba yenu kwanza nilikuwa naiona kwa nje tu, kumbe ndani ndio imekaa hovyo hivi. Dining yake ni mbaya, nyumba imekaa hovyo hovyo. Nitawatengenezea hii nyumba vizuri, nitaweka AC, kila kitu, maisha yatakuwa luxury hapa.
Zumbe, sisi ndio wenye shida. Hatutaki ndugu yangu, usilazimishe mambo ambayo hayatakiwi. Hiyo ni laana katika ukoo wetu sie. Ndiyo tuna shida, lakini kumpatia mwanaume mwenzio mke kwa sababu ya shida tu zinazopita za dunia, hiyo ni laana kubwa. Mie sitaweza kuisovu hiyo. Kwa hiyo nakuomba ondoka katika nyumba yangu. Ondoka ndugu yangu, usintake wabaya. Ondoka baba, shetani. Ondoka, majumba yapo mengi, nenda kawajaribu wengine. Sisi hapa hapana, kwa kweli tumeikataa hiyo.
Lakini Bimlole, unajua mimi nakupenda toka zamani na sijui ni kitu gani kilichokufanya ukaniacha mie kwenda kuolewa na kabwela huyu Bakari Kiboga.
Anamtongoza mke wangu huyo.
Bakari, hebu niache kwanza. Nakupenda sana Bimlole.
Zumbe.
Nakupenda we mwanamke. Yaani natamani nipate hata sekunde mbili za kubaki na wewe pale nyumbani kwangu, nikuonyeshe jinsi maisha yalivyokuwa luxury, uzuri na raha ya maisha ya kitajiri. Nakuomba basi siku moja tu kwa hisani yako.
Zumbe, tuheshimiane bwana we.
Bakari niache. Nakuomba Bimlole, siku moja tu. One day. It is just one day.
Ui, anamtongoza mke wangu mbele ya macho yangu huyu, namtoa roho leo. Leo namtoa roho huyu.
Mzee, yani katika siku ambazo haujatumia akili ni leo.
Siwezi kusema mbumbumbu kwa sababu ni mwiko kumwambia baba yako mzazi kwamba mbumbumbu. Ila kuna hali ya umbumbumbu umeionyesha leo, kwa sababu umeshindwa hata kujitetea. Umeshindwa hata kunitetea japo kwa sekunde mbili, kumwambia mkuu kwamba huyu kijana naomba amalizie hii ngwe iliyobaki hata kwa adhabu. Sasa haiwezekani kwamba umenilipia ada toka naanza kusoma chekechea la kwanza hadi darasa la saba, imebaki ngwe ndogo sana, na ada ya pale shule ni nyingi kubwa, hela nyingi umelipa. Leo unakubali mimi nitoke shule tu kirahisi namna hii bila kufanya mtihani mzee? Wewe mgosi ngala yako we. Lakini mimi si nilikwambia bwana wewe Kitundu kwamba siwezi kwenda kuzungumza na mkuu wako wa shule kwa sababu tutavurugana, eh? Na nimejitahidi sana kuwa mpole, ndio maana nilikuwa namaliza tu kucheka na kutema mate. Ningethubutu kuongea pale pangekuwa padogo, maana mimi sinaga maneno ya busara, ni matusi na maneno ya hovyo. Hata hivyo mwanangu, uliposoma panatosha, kwani si unajua kusoma na kuandika? Lakini hilo halikuwa lengo langu mzee. Ni kama ishu ilikuwa ni kusoma na kuandika, basi ningeishia darasa la 4. Maana mimi nilijua kusoma tangu darasa la 4, najua kusoma na kuandika. Sasa nimefika darasa la 7, lengo langu ni kwenda sekondari. Mzee tena shule unaenda kuyabu kuvuruga. Mzee bwana, mimi nitaenda shule hivyo hivyo, japo nimefukuzwa lakini naenda. Wewe unataka kunikera. Wanga unichukize we. Pu. Pu. Hebu acha ujinga basi wewe. Tulishazungumza pale na mkuu kwamba umefukuzwa shule, hatuna ishu nao wale tena. Unaenda kuchokonoa. Ukienda kule unaenda kuanzisha ugomvi mwingine. Achana nao. Mimi najua watarudi tu. Watarudi saa ngapi mzee? Bado wiki moja ya kufanya mitihani. Bado wiki moja watu wafanye mtihani wamalize darasa la 7. Je, wakirudi baada ya mtihani? Eti wakirudi baada ya mtihani je? Wanataka nikasirishe huyu. Pu. Pu. Nisikilize mwanangu Kitundu. Waswahili wanasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini mimi nilijaribu kutafuta kufuli ya kufungua na huo ufunguo wa maisha. Sikuipata hiyo kufuli hadi leo. Elimu sio kila kitu mwanangu. Unaweza ukakosa elimu ukafanya mambo mengine na pia ukatoboa kawaida. Hujaniconvince mzee. Hoja yako haina mashiko kabisa. Mimi najiona kabisa bila shule sitoboi. Sitafika popote. I want to go back to school. Mimi narudi shule mzee. We Kitundu. We Kitundu we. Bwanga puludi yako. Ameondoka kweli. Kitundu. Shenzi time.
Diaga. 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 Do, hii ni efasia inamsumbua huyu mama. Tulia mama yangu eh. Tulia mama, nimekuelewa. Tulia, nitafute namna ya kukusaidia, sawa? Nani?
Nimekuja kumwona mgonjwa.
Haya, karibu ingia. Sam.
Daktari, kwani anaongea? Si nimeambiwa ni bubu huyu?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Tamka hata neno moja kwa ufasaha, lakini jina lako kalitamka kwa ufasaha kabisa. Eti Bi Kachana, hebu niite mimi, naitwa Dr. Martha. Hebu niite jina langu. Ita Dr. Martha. Sam Cheupe. Umeona sasa, hakuna chochote nilichokisikia wala kukielewa zaidi ya Sam Cheupe. Sam Cheupe ni nani tena huyo?
Ni mimi dokta. Jina langu naitwa Samueli Mapunda, lakini yeye mara nyingi huwa anapenda kuniita Sam Cheupe. It is my name. Ndio jina ambalo anapenda sana kuniita nikiwa darasani. So sijui ni kitu gani kimemkuta madam, kwa sababu haiwezekani ashindwe kuzungumza maneno mengine, lakini jina langu alitaji kwa ufasaha. Hata mabubu wengine hawawezi kutamka majina ya watu lolote lile. Kama alivyo hawezi kuongea chochote maneno yote, lakini pia hata katika majina hawezi kutamka jina la mtu yoyote yule.
Hapo hapo Sam Cheupe. Hapo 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 Sam Cheupe. Hapo hapo. That is not usual kwa kweli. Mimi nikafikiri ni efasia, kwamba maybe after stroke amepata efasia, anashindwa kuzungumza ama anashindwa kutoa maneno ambayo yanaeleweka. Lakini kwa nini jina lako alitaji kiufasaha? Au kuna nguvu ndani yake katika jina lako? Eh? Wewe eti wewe kijana, huyu madam huwa unampaga nini? Kwa sababu watu wote ambao wamekuja kumuona hapa, hakuna hata mtu mmoja aliyemtaja jina lake kwa ufasaha.
Lakini wewe kwako kaweza.
Mimi nafikiri atakuwa ni mapenzi tu, hakuna kitu kingine dokta, kwa sababu kati ya walimu ambao wananipenda kwa dhati ni huyu hapa, na mara nyingi akiingiaga darasani ana focus sana na mimi darasani kuliko mwanafunzi yoyote. Yaani mimi naamini Madam Bikachala ananipenda mimi kuliko mwanafunzi yoyote pale shule. Kwa hiyo nadhani ndio maana jina langu limemkaa sana mdomoni, hivyo hawezi shindwa kulitamka.
Yaani hadi nachoka. Nachoka mimi daktari, kwa sababu haya ni maajabu. Sijawahi kuona eti bubu ashindwe kutamka maneno yote ulimwenguni, lakini anaweza kulitamka tu neno la Sam Cheupe. Kwa hayo si maajabu hayo. Okay, anyway, wewe mjulie hali, muangalie, hayo ndo maendeleo yake, nadhani umeyaona. Halafu nipe nafasi niendelee kufanya uchunguzi.
Okay, Madam Bikachala, pole sana kwa changamoto ambayo unaipitia kwa sasa. Pole sana kwa hayo yote ambayo yamekusibu. Mimi ni mwanafunzi wako Sam, nimekuja kukuona baada ya kusikia kwamba umepata changamoto kubwa na hauwezi kuongea tena. Nimepata huzuni, nimenyong'onyea kwa sababu najua baada ya kutoka hapa hutoweza tena kuja kunifundisha. Hauwezi kuongea tena mama yangu. Nitazidi kukupenda na kukuombea kwa Mungu hadi siku utakapokuwa sawa.
Abwebwe, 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 Sam Cheupe wangu we. Abwebwe, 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 Sam Cheupe, abwebwe, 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 abwebwe.
Ase, doctor, hata sijui anamaanisha nini. I don't even understand this language. Yaani lugha yake ni ngumu sana. Ninachokisikia mimi ni Sam Cheupe tu.
Bila shaka atakuwa anamaanisha kwamba anakushukuru, ni shukurani tu hizo, kwamba asante sana kwa kuja kumuona, asante sana, uzidi kubarikiwa na uzidi kumuombea pia.
Amen. Basi kama ndio hivyo nitaendelea kumwombea na atakuwa sawa tu. Bikachala, mimi nadhani nikuache na daktari aendelee kukupa matibabu, akufanyie uchunguzi. Nitakuja kukuona kwa mara nyingine. Kwa heri daktari.
Sam, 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 Sam. Tulia basi mwalimu, usijali. Atakuja kukuona kwa mara nyingine pia, ameahidi kuja kukuona tena. Usijali, ngoja tuhangaikie hii hali ikae sawa, ili akija kukuona mara ya pili basi mtakuwa mnazungumza, mnaelewana. Usijali mamangu, sawa eh? Ngoja niendelee kuchakata mimi kompyuta hapa, nitaelewa tu ni kitu gani kinakusumbua na tutapata suluhisho. Mke wangu, huyo mzee Zumbe huyo, siku moja utakuja kukuta nimemkatakata vipande, alafu nyama zake mmezitengenezea sambusa, kwa sababu ananiletea upuuzi. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza huyu sijui tuseme sijui ana utindio wa ubongo, hana akili timamu, sijui ana usonji, kwa sababu mwanaume anayejielewa mwenye akili timamu hawezi kumtongoza mke wa mtu mbele ya mumewe. Huyu si mwenda wazimu huyu. Lakini leo nadhani amejifunza, amepata funzo kubwa sana kwamba si kila mtu maskini mwenye changamoto na shida zake ndio wewe ukiwa na pesa tajiri uanze kumuona kama mwenda wazimu, mjinga, umchezechezee eti uone kama ndio udhaifu wake huo. Leo amekimbia, nimeona katoka nduki hapa. Lile panga sio mchezo mme wangu. Halafu kwa nini umeliweka hapo chini ya meza kama ulijua kwamba Zumbe leo atakuja kuleta fujo nyumbani kwako? Mie mtu wa shari mke wangu, usinione tu nimepoapoa hapa nyumbani. Mtu wa shari kweli kweli. Siwezi kuletewa upuuzi nyumbani kwangu alafu nitulie tu. Hili panga la kaa hapa chini ya meza, muda wowote mtu akija kuleta ugagaga na mgagadula live mchana kweupe. Na Zumbe akirudi tena hapa hakutakuwa na maelezo mengi. Twagawana majengo ya serikali. Ni heri mie niende mochwari, eti niende mochwari tena. Heri mie niende gerezani nikafungwe na yeye aende mochwari. Halafu kumbe nilioga. Linaogopa kifo. Yaani yule pesa ndo zinampa confidence tu, ila ni muoga kupitiliza. Ona ulivyomtolea panga hapa kakimbia. Tena alikuwa anasahau mlango kabisa na nikimbilia mimi. Mimi nikamwekea hivi ligumi, nimemwekea hivi ngumi, nimemkunjia, kakimbia nje nduki. Anaogopa huyo yule baba, mimi sijawahi kuona. Batazali mkubwa. Yaani yeye kapata hela kidogo, amejaliwa pesa. Pesa zake ndo azitumie vibaya kuwanyanyasa watu. Tutakuja kumtoa roho sisi. Yaani mimi nilikuwa namvizia pale ajifanye ngangari kwamba haogopi chochote kile, asikimbie. Nimkamate nimkate makende. Ningeasajanga mapanga yale makende aondoke hapa kizazi hana. Halo. Sasa unamkenulia nani? Unakenua kenua nini sasa mtoto wa kiume? Halafu wewe nimesikia umefukuzwa shule wewe. Yaani mimi nilikuwa natamani ufukuzwe shule usirudi tena hapa darasani. Maana sipendi kukaa na wewe. Halafu niliuaji sasa ulitaka kummaliza mwalimu.
Yaani mimi nikajua hata kama ni misi basi, afu wewe ndio kwanza kananitolea povu. Sasa kwani wewe unatakaje Maria? Eh? Wewe unatakaje?
Nimefukuzwa ndio shule na nimerudi kimagendo na hakuna kitu ambacho mnaweza kunifanya. Nitaendelea kupiga kitabu kama kawaida na lazima nifanye mtihani wa mwisho. Mimi siwezi kufukuzwa shule kizembe hivyo. Bi Kachala ameyataka mwenyewe yale.
Heshima.
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo sisi.
Najua mtakuwa mmemisi sana mwalimu wenu wa darasa Bi Kachala, si ndio?
Ndio, tumemisi sana.
Ase, nalifahamu hilo wanafunzi wangu, lakini kila mtu atakapopata muda mzuri akae asisite kumuombea. Hali yake sio nzuri kwa kweli. Na kibaya zaidi amekuwa bubu kabisa, haongei. Bi Kachala yule anayetakarika na kuongea maneno yote mnayoyajua nyie, mazuri na mabaya, leo hii yule mwalimu haongei kabisa, amekuwa bubu.
Umemfanyia unyambo.
Na mwanafunzi ambaye amefanya ile tukio tayari naye tumemfukuza shule.
Huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Wewe Kitundu wewe. Nani kakuruhusu kuingia tena darasani? Wapi?
Huyu hapa.
Wewe Kitundu wewe.
Embe.
Nani kakuruhusu kuingia tena darasani? Wewe usibinuke ujue kama unautapia mno. Naomba unijibu nilichokuuliza. Nani kakuruhusu uingie darasani? Hali ya kuwa tayari tulishakubaliana na mzazi wako na mmekubali nyie wenyewe kwamba shule huna. Haupo tena katika orodha ya wanafunzi kwenye shule yangu. Umefuata nini hapa darasani? Mimi hivi hapa kwani nimefuata nini mimi? Mwalimu, mimi nimefuata masomo. Masomo yapi? Wewe sio mwanafunzi wangu and you are not supposed to be here. Hutakiwi kabisa kuonekana kwenye shule hii. Wewe sio mwanafunzi wangu na sikujui tena. Naomba utoke kwenye shule yangu. Kwanza ni nani kakuruhusu urudi shule wewe? Na unaingia darasani kabisa ulivyokuwa mpuuzi. Eti wanafunzi, mmemruhusu aingie darasani huyu?
Kaingia mwenyewe.
Sasa kapata nini hapa huyu mpuuzi? Hebu toka nje.
Hi, muoneni huyu. Sasa unanibinulia shingo mimi ya nini? Alafu anatoa sauti kama mbuzi dume. Umeambiwa utoke. Toka.
Unapaswa ufahamu kwamba wewe sasa hivi hapa shuleni kwetu ni kama mhalifu. Wewe hauna tofauti na mwizi au kibaka. Kwa hiyo tunaweza kuchukua maamuzi yoyote yale. Tunaweza tukakuitia mwizi, kibaka, ukapata matatizo zaidi. Ni heri uondoke kwa sababu tayari tulishakubaliana na mzazi wako kwamba wewe tumekufuta shule, haupo kwenye orodha ya wanafunzi wangu. Wewe sio mwanafunzi wangu kwenye hii shule. Ondoka, toka nje. Lakini mwalimu, mimi nimesoma hii shule ujue, nimesoma toka chekechea hadi saa hizi nimefika darasa la 7. Kama kweli mlikuwa hamnipendi, hamtaki niendelee katika shule yenu, ni heri mngenifukuza shule mapema nikiwa darasa la pili au la kwanza. Look, you are very stupid. Wewe ni mwenda wazimu eh? Wanafunzi, hivi mnamuona huyu kijana alivyokuwa mwenda wazimu? Huyu ni stupid sio stupid?
Stupid huyo.
Ni stupid sio stupid?
Stupid.
Sasa sisi tungekufukuza shule ukiwa darasa la pili kwa kosa gani? Kwa kosa gani uliolifanya? Hukuwa na makosa. Ulikuwa mwanafunzi mwema. Umekuja kufanya ujinga mwishoni kabisa. Na ni ujinga wa mauaji. Ulitaka kumuua mwalimu. Wewe ni mjinga wewe. Hebu toka bwana, toka nje. Sitaki kubishana na wewe. Toka nje. Mwalimu, nyie kama mnanisabantula nisabantuleni tu. Lakini mimi kwenye hili darasa sitoki. Siwezi kuondoka kirahisi namna hiyo. Ndoto zangu mimi siwezi kuzifanya ziishie hapa. Hapa sio lengo langu mimi. Mimi ndoto zangu bado zinachemka. Nataka niende sekondari nipasue madarasa yote nisome, sio kuishia darasa la 7. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka kirahisi namna hiyo. I can't get out. And if you want me to get out, you must refund my money I paid for fees all these years. Mnilipe pesa zangu zote nilizokuwa nalipa ada. What you are talking about? Stupidness, son of bitch. Wewe ni mjinga eh? Wewe unazungumza kitu gani hapo? Hujanisikia au unafanya makusudi? Umefyatika njegere kwenye masikio? Sikiliza kwa makini, nimekwambia hivi, mimi hapa ndani sitoki. Na kama unataka nitoke kiurahisi, bas you have to refund my money that I paid for fees all years. Yaani pesa zangu ambazo nilikuwa nalipa ada unirudishie, ndo naondoka nipate mtaji wa kwenda kuanzia maisha. Unajua wewe ni mwenda wazimu eh? You are very stupid boy. Wewe ni mjinga kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuongea utumbo kama huo. Wanafunzi, huyu ni mwenda wazimu sio mwenda wazimu?
Mwenda wazimu.
Mwenda wazimu sio mwenda wazimu?
Mwenda wazimu.
Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuongea vitu kama hivyo. Eti anataka tumlipe ada yake aliyokuwa anatoa toka alivyokuwa anaanza shule hadi saa hizi. Wakati anaanza shule hapa hajui kusoma wala kuandika. Sisi tukamfundisha kwa jitihada zetu akajua kusoma na kuandika. Na Kiingereza pia anaongea 24 hours. Sasa tukimwambia alipe hayo maarifa ataweza kutulipa? Sawa, mimi nimekubali. Nitakupa ada yako uliyokuwa unalipa miaka yote, lakini na mimi nataka unirudishie maarifa yangu niliyokupa. Niwarudishie maarifa? Kwani maarifa yanashikika? Maarifa si kitu ambacho kipo. Maarifa huwezi ukamrudishia mtu kirahisi. Hela ndio zinaweza kurudi kwa mtu. Nyie nirudishieni hela zangu, msijifanye wajanja. Alafu maarifa mlionipa sio jitihada zenu tu peke yenu, ni jitihada zangu pia. Je, ningekuwa na kichwa mtumbwi ningeweza hayo yote kusoma na kuandika?
Ni mimi mwenyewe pia jitihada zangu na akili nilizopewa na Mungu. Nyie nirudisheni pesa zangu. Kama hamna hela basi mimi hapa darasani sitoki. Na nitakaa hapa hadi siku nitakayofanya mtihani wa mwisho. Jamani, si mnaona darasa anavyojibu ufilangoto huyu?
Utumbo mtupu, utumbo.
Je, nikimtoa kwa nguvu hapa huyu nitakuwa nimefanya makosa?
Hujakosea.
Nimtoe kwa nguvu nisimtoe kwa nguvu?
Mtoe.
Nimtoe kwa nguvu nisimtoe kwa nguvu?
Kwa nguvu.
Sasa anajua kila mtu ni Bikachala tu hapa shule. Ngoja nimuonyeshe kwamba mimi ni mwepesi kuliko Bikachala. Naweza nikamfyatua kivyovyote vile. Atatoka tu hapa ndani. Teacher, teacher, don't come closer, utaumia.
Nini wewe? Na wewe ngoja uone ngumi nitakao kupiga.
Usinisogelee mwalimu, utaumia vibaya.
Subiri uone mgumi huo.
Teacher, usinisogelee.
Nakuja. Ngoja nijikoki nakuja.
Mapinda. Mapinda.
Mzee wangu vipi, mbona mpute mpute kama nguruwe kakoswa na mshale? Kuna shida? Hebu basi ungekaa chini hapa.
Mie wala sikai afande. Roho yangu bado iko juu juu hapa. Najisikia hemwa hemwa isiyokuwa ya kawaida. We niandikia Arabi, kuna mtu alinikosa kosa na panga anataka kunitoa roho yangu.
Sasa mzee, ungeketi katika kiti ili unielezee, unipe maelezo ambayo yatanishawishi mie kuandika hiyo report book, kwa sababu report book haiandikwi kiholela holela tu hivyo, mtu asimama anazungumza vile anavyotaka. Kaa uniambie ni kitu gani kimetokea, halafu mie nitaandika report book.
We naye unataka kunichanganya we, nishakuona. Wewe unataka kunichanganya zaidi wewe. We niandikie Arabi mie niondoke. Nishakuelezea kwamba kuna mtu alikuwa anataka kunitoa roho yangu. Niandikie Arabi siketi mie, roho yangu iko juu juu, nataka niondoke, niende nyumbani kwangu nikajifungie ndani.
Hata mie naona tayari nataka kunichanganya. Nataka kunichanganya we mzee. Haya, sasa kwa maelezo hayo wewe ungeweza kuandika Arabi? Nakuuliza wewe ungeweza kuiandika hiyo Arabi kwa maelezo hayo ya juu juu hayo chemsha bongo?
Aha, nishakuelewa, wataka mchuzi eh? Wataka hela eh? Haya, niambie wataka shilingi ngapi nikupe haraka niondoke mie.
Sihitaji hela mzee, sijakwambia nataka pesa mie. Nimekwambia nataka maelezo yanayojitosheleza ili niweze kuandika hiyo Arabi.
Andika Zumbe, nimekuja kuripoti tukio la jinai, nimekoswa koswa na panga. Kuna mtu anatishia kuniua mimi, anataka kunitoa uhai, anitoe roho yangu. Mzee Bakari Kiboga anataka kunitoa roho yangu. Andika hivyo kwamba akamatwe muda wowote ule, ni mhalifu yule, kosa la jinai, anataka kunitoa roho yangu yule. Panga kubwa hivi mithili ya kichwa cha tembo, mtu akuja nalo anataka kunkata yule live bila chenga, mchana kweupe, watu wananiangalia hivi hivi. Andika hiyo Arabi, maelezo haya yanatosha kabisa, labda utaki kingine.
Hapo angalau japo kwa kigugumizi, lakini naweza nikapata kidogo picha ya kuandika kitu. Haya, acha nikuandikie hiyo Arabi mzee wangu haraka haraka. Maana naona umekuja fujo fujo haraka, sijui bado tempa. Mtakuja kuuana, sijui unamdai fedha au ni kitu gani? Huo ugomvi ulikuwa unatokea katika mazingira gani?
Sasa hapo kwenye muktadha ni nyumbani kwake, andika kwamba alinialika chakula cha mchana lunch, halafu kumbe ulikuwa mtego wa kunimaliza. Tonge la kwanza, la pili, kabla sijaliingiza mdomoni kabeba panga ataka kunkata. We andika hivyo.
Sawa, nipe dakika mbili. Kama unaweza kusimama hapo sawa, simama. Ila kama unaweza kuketi pia keti, kwa sababu lazima niandike katika mpangilio mzuri.
Mie nasimama tu, we andika tu hapo.
Haya, Bikachala, huyo naye mwalimu mwenzako kaja kukuona. Hebu sasa tuone kama unaweza kumtaja jina lake kama ulivyokuwa unalitaja la yule Samcheupe. Maana alivyoingia yule tu umeanza kumuita Samcheupe. Ebebebe, Samcheupe, ebebebe. Sasa na huyo mtaje jina lake tuone. Hivi niambie anaitwa nani huyo?
Ala, kwa hiyo Mungu kashampa shufaa, saizi anazungumza, si ndio?
Sijasema kwamba anazungumza bado. Hajaweza kuzungumza kwa kweli. Lakini kuna mwanafunzi alikuja hapa wa shule yenu. Alivyoingia tu nikasikia amelitaja jina lake kwa ufasaha kabisa, Sam. Hadi nikasema, nikastuka, nikasema huyu mama tayari kashaanza kuzungumza. Lakini maneno mengine yote anabwabwaja. Lile jina tu la yule kijana ndo alikuwa anaweza kulizungumza, analitaja kabisa kwa usahihi. Ndio maana nimemwambia, na wewe si mwalimu mwenzake, siku zote mpo wote shuleni, alitaje na jina lako.
Bikachala, can you call my name please? I'm your fellow teacher from the same school. Call my name. My name is Ngunga. Can you repeat?
Kidiadia. Kidiadia. Mabe. Mabe. Hadi hapo sasa ndo nimeamini kwamba yule kijana alikuwa na nguvu ndani yake ya upendo kati ya yeye na Bikachala, kwa sababu haiwezekani, never. Bubu hawezi kukuacha kutamka maneno, ashindwe kutamka maneno yote alafu aweze kulitaja jina la yule kijana. Hilo swala haliwezekani.
Ndo umesema kwamba huyo kijana anaitwa nani?
Yule kijana akasema anaitwa nani vile? Kasema jina lake kamili anaitwa Samueli Mapunda. Lakini Jina ambalo huwa anapenda sana kumuita huyu mama.
Samcheupe.
Umesikia vitu hivyo? Umesikia?
Samcheupe.
Samcheupe.
Hadi hapo nishachoka tayari. Umalaya huo.